Jinasua kutoka katika ule mtego walioko ndani yake. Na ndio maanake nikachagua kitabu cha Mithali 12. Nikisema hivi ni kwa sababu gani? Naenda nateremuka mpaka katika mstari ule wa 18. Na nasema kwamba kuna anenaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Kwa sababu gani nikasema hivi? Ama kwa sababu gani nikachagua neno hili ama mstari wa Mithali 12:18? Ni kwamba wengi wamekuwa ni watu ambao wanazungumza bila ya kujali ya kwamba kile kitu ama kile sehemu ya mwili wako ambayo inajulikana kama ulimi unaitumia sio kwa sababu ya kuachia baraka, ila kwa sababu ya kuachia laana. Lakini unapojielewa, unapojua ya kwamba ulimi ni kiumbe kidogo, ulimi ni kiumbe ambacho ama ni kitu ambacho kina uwezo wa kuweza kubomoa hata majengo makubwa makubwa. Inamaanisha kwamba unaponena, nena na kuwazia mazuri. Wacha kunena na kuwazia maovu. Wacha kunena na kufikiria mabaya. Kwa sababu tunaambiwa kwamba kuna anenaye bila kufikiri. Je, wewe huchukua muda kufikiria ama kuwaza lile ambalo unazungumzia? Wewe huwaza kile kitu ambacho kinakutoka moyoni. Wewe huwaza kile kitu ambacho kinakutoka mdomoni. Ama wewe ni yule mtu mwenye papara, mtu mwenye kuzungumza, mtu mwenye kuachia maneno bila ya kujali. Ya kwamba umekuwa ni mtu mwenye bila kuangalia neno ambalo unaachilia ama maneno ambayo unayatoa yanakuwa ni kama mshale mkali wa kuweza kuwadunga watu wengine. Umeachilia maneno makali yanakuwa ni kama upanga ambao unawakata watu wengine. Maneno ambayo unaachia yamekuwa ni yenye kukera na kuwagonganisha watu. Lakini unapojua ya kwamba huu ulimi wangu ninastahili kuutumia kwa uzuri, utautumia kuweza kuleta watu pamoja, bali sio kuwatenganisha. Na ndio sababu unaambiwa pale mbele ya kwamba bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Ni afya kwa sababu gani? Ya kwamba yale ambayo anayazungumza yanakuwa ni yenye kujenga, yale ambayo anayazungumza yanakuwa ni yenye kuinua. Lakini wewe uko pale, shughuli kubwa unayoifanya imekuwa ni kubomoa kwa kutumia ulimi wako. Ya kwamba wewe ni mtu wa kubeba maneno kutoa hapa kupeleka kule. Umekuwa ni mnafiki. Kazi ambayo unaifanya na ule ulimi wako imekuwa ni ya kuharibu. Na si ati ni jambo linafanyika huku nje peke yake, hata makanisani. Hutaki umuone mchungaji na mtu fulani, hutaki umuone huyo mtu mwenye kuingia katika hii kanisa akiongea na mtu fulani. Unaanza kusema, oh, mara wanatongozana, oh, mara wanapanga njama za kumuondoa kasisi, oh, mara wanapanga. Tumia ulimi wako vizuri. Wacha kutumia ulimi wako kubomoa. Wacha kutumia ulimi wako kuchoma. Wacha kutumia ulimi wako kuharibu na kusambaratisha. Utumie ulimi wako vizuri. Maneno ambayo unayazungumza wacha yawe ni maneno ya kujenga, wala si kubomoa. Maneno ambayo unayazungumza wacha yawe ni maneno ambayo ni ya kuinua na wala sio kuteremsha. Maneno ambayo unayazungumza wacha yawe ni baraka na wala sio laana. Lakini iwapo umeachilia ulimi wako, umekuwa ni ulimi wenye kuzungumza maovu, ulimi wako umekuwa ni wenye kufanya maovu. Ukizungumza kila mtu anatoka, ukizungumza wazungumza uvundo, inakuwa ni balaa katika jamii. Na ndio sababu nikachagua Mithali 12 ya kwamba kuna anenaye bila kufikiria. Wewe ni kati ya wale ambao wananena bila kufikiria. Wewe ni kati ya wale ambao wananena bila kuwaza, bila kutafakari yale maneno ambayo wanayazungumza yatakuwa na maana gani katika jamii. Ama wewe ni yule mtu wa kuzungumza maneno ambayo ni ya kujenga. Unapojiuliza swali hili, inakuwa ni bora zaidi kutafakari na kujua kwamba ninaponena wacha nikanene maneno ambayo yatakuwa ni ya kujenga. Ninaponena wacha ninene maneno ambayo yatakuwa ni yenye kuinua. Nitakaponena wacha nikanene maneno ambayo yatakuwa ni baraka, lakini sio maneno ambayo yataishia kuwa laana maishani mwa wale ambao wanaishi karibu na sisi. Leo unapoamka asubuhi, jiulize kwamba leo nitanena maneno ya aina gani? Hapo nyuma nimekuwa nikinena maneno ya aina gani? Hapo nyuma ulimi wangu umekuwa ukitoa maneno ya aina gani? Yamekuwa ni maneno ya kujenga ama yamekuwa ni maneno ya kubomoa? Yamekuwa ni maneno ya kukuza ama yamekuwa ni maneno ya kubomoa? Unaporauka, unapoamka leo, jua kwamba Ule ulimi wako unaweza ukakufanya ukapata ajira. Ule ulimi wako unaweza ukakufanya ukainuka. Ule ulimi wako unaweza ukakufanya ukawa mtu wa maana sana katika jamii. Lakini pia jua ya kwamba ule ulimi kama hutautumia vizuri, unaweza ukaishia kukuwa mtu mnafiki katika jamii. Unaweza ukaishia kuwa mtu ambaye hajielewi katika jamii. Unaweza ukaishia kuwa mtu ambaye hapendezi katika jamii. Tumia ulimi wako sawasawa na mambo yatakuwa ni mazuri. 0700176699. Hebu tusemezane kwa simu kabla niweze kupatia kibao kingine. Halo Radio Taifa.
Halo.
Halo, mambo vipi?